Arusha kumekuwepo na ripoti kuhusiana na kijana ambaye anawachoma watu visu na kuwaibia. Kijana huyu anafahamika kwa jina la Dangote. Ripoti ambazo tupo nazo ni kwamba kijana huyu ameuawa na raia wenye hasira kali kwa kukatakatwa na mapanga hadi kufariki dunia. Na ripoti zinaeleza kwamba mwili wake leo hii umefikishwa katika hospitali ya Mount Meru Arusha hapa, na kijana huyu inasemekana kwamba ametekeleza matukio kadhaa ya kuwachoma watu visu na kuwaibia, na alikuwa anavaa uhalisia wa mwanamke lakini ni mwanaume. Kwa hiyo tuungane na ripota Husiana Margwe, amezungumza na wananchi kuhusiana na kile ambacho kimejiri.
Kwa kweli kwa tukio lilivyoanza, aliua mtu mmoja mbugani. Ilikuwa ni siku ya mechi ya Yanga, usiku wa kuangalia ile ile usiku anaenda kutoka kuangalia mechi, kijana wa kwanza wa mama mmoja hapo alimuua, alimpiga kisu. Akafata kijana mwingine mdogo ambaye alikuwa anasomea mambo ya sheria, alimuua, ambaye ni mwanafunzi. Kwa mujibu mimi ninavyojua, aliua karibia watu wanne, kwa ambao nao wajua, ambao nawaelewa.
Yeah.
Na alionekana jana akakatwa katwa, akajeruhiwa sana. Na alijeruhiwa akaweza kukimbia, ila leo alishikwa baada ya kukutwa anaenda kutafuta sehemu ya kuweza kwenda kujitibu. Kwa hiyo ndo akaja akakamatwa na akaweza kuuawa, kwa ndio maana wakaletwa hapa mochwari. Na kilichotokea pia zaidi, watu wa leo na mkusanyiko na umati unaouona ni kila mtu alikuwa anatamani amuone, kwa sababu watu wengi walikuwa wamekaa kinyonge, hawana amani mtaani. Kwa kila mmoja alikuwa anatamani amuone, lakini baada ya serikali kuingia imezuia watu wasiweze kuona. Lakini ni ukweli mtu amekufa na picha ninayo, yupo amefariki. Huyo kijana mdogo, wala hata sio mkubwa tu, ni kijana mdogo sana. Kwa wala mimi sitaki nizungumze mengi, nikuonyeshe.
Hivi ni kwamba alikuwa na tatizo la afya ya akili ama
Hapana, alikuwa na tatizo la afya la akili, ni ujinga tu alikuwa nao, na alikuwa ametoka jela, alikuwa jela muda mrefu. Kwa baada ya kutoka jela ndo akaanza kufanya matukio kama hayo, akaja na hiyo spidi. Kwa kijana wa kiuni wanaitaga machule, alifanya na machule yani. Kwa lugha za Arusha wanaita machule, yani mtu mwenye machungu yake ametoka nao akaleta hasira zake, ndo akawa anafanya matukio ya kutoboa toboa watu. Lakini yeye alikujua kwamba anamwaga damu za watu, kwamba damu za watu huwa haziendi bure. Unajua ukiua kwa upanga na wewe lazima uawe kwa upanga. Kwa hiyo ndo kilichomkuta huyu, maana unajua mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ndo kilichomkuta bwana mdogo, ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo mimi nataka tu nikuonyeshe picha na baadhi ya watu wataona hapa, waone picha kwamba amekufa. Ni huyu hapa. Naomba usisogee, huyu hapa. Kwa hiyo ni kweli kafa. Kwa hiyo watu waamini amekufa. Kwa hiyo ni kweli amekufa.
Pengine labda matukio kama haya alianza lini?
Ili tukio hata mwezi halijaisha, lina kama wiki mbili nyuma kabla halijamaliza hata mwezi, kwa sababu hata siku ambayo amemuua kijana wa pili mimi nilikuwepo na vijana zaidi ya 50 kwa ajili ya kuweza kumfuatilia, kujua labda machimbo yake, mazimbo wanaita mazimbo kwa lugha ya Kiuni, ila ndo machimbo au camp. Tulizunguka sehemu nyingi sana hapa Arusha, sijui wapi Ngarenaro, sijui Matejo, sijui East Africa, kila mahali, lakini hatukufanikiwa kumpata. Lakini yote tisa jana alikamatwa, akakatwa katwa, akafanikiwa kutoroka. Kwa hiyo leo ndo ikawa ndo final, akikutwa akiwa anahangaika babla kutafuta hospitali ili aweze kujitibu majeraha yake. Kwa ndo maana na wewe umauti ukamfika, kwa sababu ukishakuwa unaua na wewe lazima ufe, kwa sababu ukiua kwa upanga na utakufa kwa upanga, na ndivyo ilivyo. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani sina mengi ya kuongeza, sijui unataka kuniambia nini kingine.
Shukrani, shukrani, shukrani.